Ni mazito ambaye anapitia Bwana Ibra ambaye unamwona mbele ya kamera baada ya kutoa siri za chama cha Freemason, sasa hivi wamempa adhabu. Hivi hii hali imekuwaje kuwaje?
Yani imetokea kuwa yani kulingana na zile taarifa ambazo nimezitoa kwenye media, yani imekuwa ni changamoto sana ndugu yangu. Kwa sababu nilifuatwa na kile chama ambacho mimi nilikuwa nimejiunga kipindi kile. Walikuja kunikanya na kunipa onyo kwamba niachane na hizo siri ambazo nazitoa kwenye media. Unaona?
Siri za Freemason.
Siri za Freemason kwenye chama chetu. Sasa mimi nilichowajibu kwamba niliwajibu kwamba mimi sitoweza kuachana kutoa taarifa. Mimi watu nitawaambia siri zote kwa sababu mimi nimeshaamua kujitoa kwenye kile chama.
Sasa hauogopi na bado unawaambia kama utaendelea kutoa zile siri, huogopi kwamba watakuua?
Mimi siwezi kuogopa kufa kwa sababu jamii inatakiwa ijue utaratibu ambao unafanyika kwenye kile chama ili watu wasije wakadanganyika na wakaingia kwenye kile chama watapotea. Sijui umeelewa nani ndugu mtangazaji?
Kwa hiyo wewe lengo lako ni kuokoa jamii.
Mimi nataka jamii ijue ili niwaokoe. Atakayetaka kwenda atajua yeye aende. Ila ingawa kuna wengi sana wamenifuata kwamba wanahitaji kuingia kwenye kile chama, lakini mimi nimejaribu kuwakanya kwamba unapotaka kuingia kwenye kile chama manake unajiingiza kwenye kaburi wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Ndiyo. Kwa hiyo mimi nimewakataza. Ila anayetaka kama anataka kuingia, siwezi kumpeleka bwana, kwa sababu dhambi nitaitenda mimi. Ila mimi kwa kweli nishawakataza, kama ataamua kwenda aende mwenyewe, wakatafuta wenyewe pa kuanzia waanzie wapi.
Kwani ilikuwaje kuwaje baada ya wao kuona, ilikuwaje?
Baada ya wao kuona
Kuona kwamba unatoa siri zao, yani walikupa onyo kwa kukupigia simu, yani tunataka kujua mpaka umefikia hii hali ya sasa hivi kidonda au na madonda ambayo yanatoa wadudu ambao hawaeleweki.
mwanzo kabisa ilikuwa kama alfajiri, ilikuwa kama usiku, ilikuwa kama saa 9 hivi usiku. Nilipigiwa simu na yule mtu ambaye alishawahi kuniunganisha mimi kwenye kile chama. Yule ambaye alikuwa niliyokuwa nimemuomba mimi mwanzo kipindi hicho, akaniambia kwamba bwana, huku wakuu wanalalamika. Nikamwambia kuhusu nini? Akaniambia bwana, inaonekana wewe unatoa siri zetu. Nikamwambia mimi sijatoa siri, mimi naiambia jamii kile ambacho kinafanyika huko. Akaniambia haiwezekani. Lazima mkuu akutafute. Sijui yani mkuu anitafute, yani mkuu wa chama kile anitafute mimi.
Akutafute mkuu.
Ina maana yule kiongozi ambaye aliteuliwa kwa ajili yetu sisi wale wadogo wadogo.
Huyo kiongozi ni nani?
Kwa sababu kuna mkuu ambaye, kuna yule ambaye sisi tunamuita boss ambaye ni shetani mwenyewe Lucifer. Sijui unaelewa? Alafu kuna yule wale maagent. Nikisema agent namaanisha ni wale ambao wanaokuwa wanaingiza watu katika kile chama. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mkubwa wangu mimi, aliyekuwa mkubwa wangu mimi ni yule ambaye alinisajili kwenye kile chama. Sawa? Ndio naweza nikasema ni mkubwa wangu. Yule ndio agent mwenyewe. Umeelewa? Lakini mkuu mwenyewe ambaye ni Lucifer ni shetani mwenyewe.
Ndo Lucifer.
Huyo ndio Lucifer. Kwa hiyo sasa
Kwa hiyo wewe ilikuwaje kwamba ulimuona kabisa mpaka Lucifer?
huyo utamuona tu, kwani usimuone? Huyo utamuona tu kwa sababu kama unahitaji pesa, lazima pesa atoe nani? Pesa anayetoa ni Lucifer. Ndio maana yake.
Sawa sawa.
Kwa sababu sheria zote zinapangwa na Lucifer. Kwamba unatakiwa ufanye 1 2 3, sio kwa maamuzi yako, kwa maamuzi yao.
Sawa. Sawa.
Ndio.
Na sasa umetoa siri na una hali hii kidonda, unapitia magumu, miguu. Kwanza ni sehemu gani za mwili? Kwa sababu umetuambia ni mwili mzima, lakini tukiangalia hapa tunaona ni kwenye miguu tu kunatoa wadudu. Pole sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, lakini hii hali ninayopitia kwa kweli ni ngumu sana. Kwa sababu sikutegemea kwanza kama nitakuwa na hichi kidonda kwamba kitakuja kunitokea. Lakini nilipokanywa kwenye lile swala la kutoa siri, kwa kweli nililala ile siku ambayo nilipigiwa simu ile saa 9, nililala baada ya muda nilikuwa nahisi kama maluweluwe hivi. Sijui unaelewa? Nilikuwa nahisi kama maluweluwe baada ya kupewa zile taarifa, ile simu ile. Tumemaliza kuongea naye baada ya kulala nikawa nahisi kama kuna maluweluwe fulani hivi sielewi kweli. Kiukweli nililala lakini kwa ugumu sana. Na nikaamka kesho yake Ikawa sio mbaya sana kidogo, lakini nilikuwa ninahisi kama mguu kama unauma kwa maumivu kwa ndani sana, lakini sijui chochote kwamba kitu gani labda chanzo. Mimi nilichukulia kawaida.
Ulichukulia kawaida.
Yani maumivu ni kawaida tu, yani kama vile ambavyo unakuwa mtu umeteguka tu. Yani hakuna kidonda, ila kuna kama maumivu fulani kwa ndani kwa ndani. Kwa hiyo nilichukulia kawaida tu. Sio kwamba kusema kwamba eti naumwa au kuna tatizo chini. Hilo sikulichukulia maanani sana. Kwa hiyo nilishinda siku nzima. Hiyo kesho yake niliposhinda siku nzima. Sasa usiku wakati nimelala, kwa kweli ile usiku niliona ulikuja mwanga moja mkubwa sana. Ule mwanga ulitokea mwanga mle ndani kwenye chumba changu.
Mwanga ulikuwa ni mwanga wa taa ya kawaida, yani kama hizi taa za umeme, au ulikuwa ni mwanga upi yani?
Kwa sababu kwanza mimi nyumba nilikuwa nimewasha taa. Kwenye chumba changu mimi niliwasha taa. Mimi huwa silali taa nikawa nimezima. Huwa nakuwa imewaka.
Imewaka.
Umeelewa? Lakini niliona tu ghafla pap, chumba changu kimezima taa.
Taa imezima.
Taa imezima. Umeelewa? Sasa kama chumba kizima kimezima taa, maana yake nyumba nzima imezima taa. Kitu ambacho hakiwezekani. Kitu nilichokuja kuona cha ajabu kwamba nikicheki kwa nje naona taa zinawaka, ila kwangu chumba kimezimwa taa. Lakini kwa haraka haraka, kwa sababu nilishapewa onyo, kuna kitu nilianza kukifikiria, nikaanza kukihisi.
Ukaanza kuhisi nini?
Nikahisi kabisa hapa nimetembelewa.
Aha, umetembelewa.
Ndio. Baada ya kutembelewa nikajua kabisa kwamba amenitembelea nani. Hapa najua kabisa kwa sababu onyo mwanzo nilishapewa. Kwamba niachane na hizi tabia ambazo mimi nazifanya hizi siri zao. Kwa hiyo nilivyoona vile mimi baadaye ulikuja usingizi mmoja, ulinichukua usingizi mmoja wa ghafla sana. Yaani baada ya kushtuka ule mwanga, pale pale usingizi tena ukanichukua ghafla sana. Umeona? Nakuja kushtuka hivi ghafla. Yaani kama kuna kitu kimening'ata kwenye mguu wangu. Sijui umeelewa?
Usiku huo?
Usiku huo. Nimekuja tena kushtuka ghafla, kuja kuona kuna kitu kimening'ata kwenye mguu wangu. Lakini nakuja kushtuka pale nimeng'atwa, kuja kushtuka. Chumba kinawaka taa kama kawaida. Tena yani chumba kinawaka taa.
Kinawaka taa.
Mwanzo kilikuwa hakiwaki, ila sasa kinawaka. Lakini sioni kitu chochote. Umeelewa? Lakini kuangalia mguuni nakuta kama kuna maumivu kwa umbali sana. Lakini sijaona lile doa ambalo nimeng'atwa. Sasa nikavumilia nikalala. Asubuhi naamka. Halo. Kwa kweli ndio maana mimi nasema kwamba siwashauri watu waingie kwenye kile chama. Halo.
Pole sana.
Asante sana.
Kunywa maji kidogo.
Nitakunywa. Ngoja kwanza. Nimkumalizie kwanza kwa sababu nataka nikwambie kwamba hichi kidonda sasa kilikujaje kujaje. Sawa? Kwamba wakati sasa nimeamka asubuhi nilikuja kujikuta funza wanatoka kwenye kile kidonda. Yaani kidonda yani ghafla tu yani pale yale maumivu nilipokuwa nayasikia nakuja kukuta pana kidonda tena.
Pana kidonda tena.
Yaani kidonda kimeshachomoza.
Kimesha
Na aliyakuwa niliona paweza peupe ila maumivu kwa undani. Lakini nimekuja kukuta sasa funza wanatoka pale pale kwenye yale yale maeneo.
Wanatoka hapo hapo.
Wanatoka funza pale. Wa kutosha kabisa. Lakini kuna kitu kingine ambacho bwana nilitamani nisikwambie ndugu mtangazaji, lakini itabidi tu nikwambie.
Kisema ili watu wajifunze.
Kwa kweli hichi kidonda kilichopo hapa na kule maeneo kule maeneo kule ya ofisini.
Maeneo ya siri.
Kule nako ndugu zangu.
Pole sana.
Kwa kweli nako kuna maumivu.
Nako kuna wadudu hao wanatoka.
Nako kuna wadudu wanatoka, lakini najisikia vibaya sana.
Pole sana. Pole sana.
Asante sana. Nashukuru sana. Nashukuru.
Mtazamaji wangu, haya ni mazito ambayo anayapitia Bwana Ibra baada ya kutoa siri za Freemason. Kwa hiyo kwa wewe kijana ambaye ulikuwa na ndoto za kutaka kujiunga na Freemason, huko siko kuzuri, kwa sababu ni ushuhuda wa mazito anayoyapitia. Haya anayoyapitia yakufunze kwamba kile kidogo ambacho unakipata ndicho hicho. Lakini Bwana Ibra alidanganyika na akaona ajiunge kwenye chama cha Freemason, lakini sasa hivi anajutia. Kwa hiyo sasa onyo ambalo walikupa wao, walisema kwamba watakupa kidonda tu au walikuambia nini?
Kwa sababu wao walivyoniambia kwamba yani lile onyo ambalo mimi nilipewa kwamba nisijaribu kuendelea kutoa taarifa zao, mimi nilishawakatalia kwamba mimi nitazidi kuendelea kutoa hizi siri kwa sababu jamii ijue, ili wasije wakajiingiza kwenye hicho chama. Kwa sababu ni heri kupita njia ndefu kuliko kupita njia fupi, ndugu yangu.
Kwa hiyo wewe upo lazi ufe, lakini utaendelea kutoa siri zao.
Yaani mimi nipo lazi kufa, Lakini jamii ijue ukweli.
Mtazamaji, Ibra amejitoa kwamba afe, lakini hatokaa aache kutoa siri za hao ambao wanajiita wanatoa utajiri. Sasa tumeambiwa kwamba walikupa kuna kiasi cha pesa ambacho walikupa ili unyamaze kabla ya kukupa adhabu. Je, hilo lipoje?
Kwa sababu unajua unapopewa pesa, yani mimi pesa ile wakati wanataka kunipa, mimi kwa kweli nilitaka kuipokea mwanzo, lakini baada ya kutaka kuipokea nimeiangalia nikaona hapana, kwa sababu yani ile jambo hata kulizungumzia hapa naona kama vile ile unajua yani haya mambo ya Bwana. Lakini naweza nikasema tu kwamba ile pesa mimi sikuipokea. Sikuipokea kwa sababu mimi kanisa imeamua kunichangia. Sijui unaelewa?
Kanisa imekuchangia.
Kanisa imenichangia. Na kama kanisa imekuchangia, kuna haja gani ya kuchukua mali ya shetani?
Kwa sababu unatumia mali ya kanisa huwezi kuchukua tena mali ya shetani.
Yaani nikisema useme mali ya kanisa, yani kanisa imeamua kunipa, imeamua kunichangia, ina maana imeninunulia nyumba. Sasa utasema mali ya kanisa tena ndugu yangu? Hapana, haiwezekani. Ila kanisa imeamua kuninunulia nyumba.
Kukununulia nyumba.
Ndio. Kwa hiyo bwana, ndio hivyo ndugu mtangazaji, kwamba pesa walitaka kunipa, lakini mimi sikuipokea ile pesa. Kwa sababu ni mali ya shetani.
Ni mali ya shetani. Kilikuwa ni kiasi gani labda?
Ilikuwa milioni 300.
Milioni 300.
Ya.
Kwamba unyamaze tu uache kutoa siri.
Yaani ile pesa nilipewa kwa ajili ya kunyamazishwa mdomo kwamba sitaki kutoa siri zao tena. Maanake kifuatacho nitakuja kujuta milele na milele. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nilichowaambia tu kwamba mimi nitaendelea kutoa siri hizi na sitawaza wala sitaogopa, kwa sababu kwa swala la kufa tumeandikiwa, na kufa ni mipango ya Mungu, sio mipango ya shetani. Sijui unaelewa? Kwa sababu kama Mungu aliamua kukuleta ndiye atakayekuchukua.
Hivi unamchukuliaje kijana ambaye sasa hivi yeye anataka kujiunga na hicho chama, kwamba anapambana, anatafuta kwamba anataka kujiunga, wewe unamchukuliaje kijana kama huyo?
Mimi naweza nikasema kwamba kwa kijana ambaye anataka kujiunga na hicho chama, mimi simshauri aingie kwenye kile chama, kwa sababu ni chama cha mateso. Furaha ambayo utaipata kwa muda mfupi, ila maumivu utakayopata kwa muda mrefu, ndugu yangu, weka mbali.
Na mtazamaji anaweza akawa anashangaa, unapitia mateso lakini unaonekana ni mtu ambaye kama mateso unaona ni sehemu yako, kwamba hujutii sana kupata mateso. Hii ni siri gani ulionayo moyoni mwako kwamba una ujasiri kiasi gani? Unapitia mateso makubwa, mtu anaweza akakuonea huruma lakini wewe ukamuonea huruma anayekuonea huruma. Kwa nini hivyo?
Yaani mimi mateso ninayopitia mimi, na ndio maana yananifanya mimi kwamba niwaonee huruma wale ambao hawajaingia na wanaotaka sasa kuingia, wanatafuta kifo.
Wanatafuta kifo.
Wanatafuta kifo. Kwa sababu kujiingiza kwenye shimo la moto, hiyo umelitaka mwenyewe. Ndio maana mimi inaniumiza sana moyo. Kwamba mimi kwa sababu nilishaingia na nilidumbukia pasipo kuelewa kwamba nini nafanya. Lakini baada ya kugundua nini ni kwamba ni vipi, ni kama nitoke.
Ukaamua utoke.
Kwa sababu kama Mungu aliamua kumtuma kijana wake kwa ajili ya kuja kunikomboa mimi, nilikombolewa kwenye minyororo mizito ndugu yangu.
Mtazamaji, huyu ni Ibra ambaye amepitia changamoto kubwa na anapitia changamoto kubwa baada ya kutoa siri za chama cha Freemason, kwa kuwa aliwahi kuwa Freemason na aliwahi kuwa tajiri mkubwa, lakini saizi ameuacha utajiri huo. Lakini baada ya kuacha utajiri akasema haitoshi, akawa anatoa siri zao, na ndipo wamempa adhabu ya kidonda ambacho anakiugulia mpaka sasa hivi. Kidonda kinatoa funza wa ajabu, kidonda hakiponi, kidonda kipo sehemu kwenye miguu na sehemu zake za siri. Kwa hiyo wewe labda neno lako la mwisho mwisho unawaambia nini vijana wote ambao wanakusikiliza kupitia hii na watu wote ambao wanakusikiliza?
Mimi naweza nikasema kwa kuwashauri vijana wenzangu kwamba waachane na mambo ya tamaa. Tamaa sio nzuri. Unajua haya mambo yanayofanyika kwenye mambo ya kidunia, kwenye dunia hii, ni mambo ya ajabu sana. Kwa sababu shetani anataka kuitawala dunia nzima. Lakini sasa kama ukitaka kumfuata shetani, maana yake sasa utakuwa umejiingiza kwenye shimo la moto. Sijui unaelewa? Ni heri kumtafuta Mungu ili wajue wapi wanapopaswa kupita katika njia sahihi. Sijui umeelewa?
Aha.
Ndio.
Kwa hiyo labda swali langu la mwisho, wakati upo huko kwenye chama ulikuwa unamiliki pesa kiasi gani?
Wakati nilipo kwenye chama mimi nilikuwa namiliki pesa nyingi sana. Kwa sababu ni pesa ambayo naipata kwa wakati. Sijui unaelewa? Unaipata kwa wakati.
Kwa wakati.
Na ndio maana unapoingia lazima uulizwe. Lazima uulizwe kwamba hivi biashara ambayo unatakiwa uianze nayo kuifanya kwa ajili ya kuzugia ili jamii iwe inaona utafutaji wako wa hela umetokana na nini?
Uulizwe.
Na ile biashara yako.
Na biashara hiyo.
Ili watu wasikushtukie kwa haraka. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mimi naweza nikaanza hapa kuuza mitumba. Nikawa natembeza na mnaniona. Na mtaani kwangu wanaona kabisa nauza mitumba. Kesho nikafungua banda, nikaweka ile mitumba kwenye banda langu. Kesho nikanunua pikipiki, nikawa naenda kufuata mzigo wangu na kuja nao mpaka pale. Wanaona. Baada ya muda nikatafuta frame ambayo ni nzuri zaidi. Nikashona zile nguo mle ndani nikawa nauza. Kila mtu si anajua kabisa kweli napambana. Nilipoanzia mpaka ninapofikia.
Unapofikia.
Kwa hiyo mifano ndio tunaenda kwa staili hiyo. Ili namna tu kwamba namna ya umilikaji wa pesa tunavyomiliki. Lakini mimi nakuwa nina mizigo ya kutosha ambayo nimeweka ndani.
Unakuwa na mizigo ya kutosha.
Yaani nakuwa na hela ya kutosha ambayo ipo ndani.
Pesa.
Pesa ya kutosha. Ila matumizi yake sasa tunatumia kwa akili. Umeelewa? Na ndio maana unapojiunga na chama cha Freemason unatakiwa uwe mtu mwenye akili timamu. Hawachukui tu mtu hivi hivi.
Na labda utupe siri, kwa nini wewe wanakung'ang'ania? Yaani umejitoa lakini bado wanakung'ang'ania uendelee kujiunga huko, uendelee kuwa huko. Kwa nini? Yaani kuna siri gani? Wanafaidika nini na wewe uwepo wa kwenye chama hicho mpaka wanakupa mateso kama haya unayoyapitia sasa hivi?
Mwanzo kabisa kwa sababu nilikuwa nimeshatangaziwa kuwa ni mtu ambaye nastahili, nataka kupewa cheo. Hichi kitu ambacho nitakiwa nikwambie hata lini ile, lakini sikutaka nikwambie. Lakini mimi bwana nilikuwa nang'ang'aniwa nipewe cheo. Na maana niwe kiongozi wa wale wengine ambao wako pale, sawa? Katika hicho kitengo. Unaelewa? Lakini ndio haya mambo tu yaliyotokea tokea hapa katikati, basi ndio mambo yako. Ndio maana wanazidi kunitafuta, wananing'ang'ania. Na wanaona kabisa hapa ndio nawavuruga zaidi. Umeelewa? Lakini ndivyo inavyotakiwa, kwa sababu kama mtu umeshakombolewa kwa damu ya Kristo, umeshakuwa ni mtumishi wa Mungu, maana yake inatakiwa haya mambo ufanyaje? Ujivue kabisa.
Na labda mchungaji wako hana taarifa ya hiki ambacho nakipitia sasa hivi, afanye maombi kwa sababu hali unayopitia ni ngumu, wadudu wanaotoka hawa mpaka sasa hivi unapata shida, mchungaji hana taarifa?
Nilimpigia simu mchungaji wangu na nikampa taarifa kwa hichi ambacho kimenitokea, kilichonitokea usiku. Akaniambia kwamba ngoja aongee na uongozi wa kanisa ili kusudi mimi tukutane kanisani.
Uende kanisani.
Kwa ajili ya kujua utaratibu kinatokana na nini, au ni kawaida au ni mambo ya kishetani.
Lakini wewe unaona ni kawaida kutoka wadudu kama hao na tayari ulishaona Lucifer usiku umelala?
Mimi naona hichi kidonda sio cha kawaida. Mimi naona kabisa huu ni ushetani ambao upo ndani yangu tayari. Ushaniingia. Kwa sababu unajua unaweza ukawa mtu ambaye umetolewa kwenye ushetani. Yaani au unaweza nikasema kwamba umekombolewa sehemu ulipokuwa kwenye shimo, ukanyanyuliwa ukatolewa nje. Lakini bado hujakuwa kiroho zaidi. Sijui unaelewa? Kwa hiyo mimi bado imani yangu bado haijatawala. Bado sijakuwa zaidi kiroho. Sijui unaelewa? Na ndio maana nakwambia kwamba kuna kuokoka kwa aina hizi Aina mbili.
Aina mbili.
Kuna kuokoka kimwili na kuokoka kiroho. Kwa hiyo Yaani mimi sasa ni kama ni mtu ambaye nimeokoka kimwili sasa.
Tofauti yake ni nini?
Sio kiroho tena. Kwa sababu kama nimeokoka kiroho ina maana shetani asingeweza kuniingia kwenye mwili wangu.
Kwa hiyo ulokole wako kwamba bado haujatimia.
Bado haujatimia. Kwa hiyo inahitaji imani zaidi. Sijui unaelewa?
Sasa changamoto nini? Au ulikuwa na nia ya kurudi tena kwenye kupata hela zenu hizo?
Yaani changamoto, mimi nafikiri hapa cha kufanya, mimi natakiwa nirudi ni kwanza nikafunge na kuomba ndani ya siku 7. Bila kula. Nimkemeshe shetani adui ambaye anataka kunitafuna, anataka kuingia kwenye maisha yangu. Ni userious tu. Kwa imani.
Kwa imani.
Hapo sawa.
Kwa hiyo unahisi wewe hii vita na Freemason utashinda?
Kwa uwezo wa Mungu nitashinda.
Kwa uwezo wa Mungu.
Nitashinda tu.
Tunachofurahi ni kwamba unajua kwamba uliko huko ni kwa shetani na hautaki kurudi kwa majaribu haya yote. Kwa hiyo na kwa maisha ambayo unayapitia sasa hivi, ukiachilia mbali mateso ya hiki kidonda, je, kiuchumi upoje?
Naweza nikasema kiuchumi nilikuwa nimeshuka, lakini kwa hapa ambapo kanisa wameamua kunisaidia kwa kuninunulia nyumba, kila kitu safi, lakini kidogo naona mambo yanaenda.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda.
Na wewe hautamani kurudi tena kwa sababu kulikuwa na hela. Kwa hiyo wao wamekuahidi kwamba ukirudi huko unapona hicho kidonda.
Kwa sababu wao hawawezi kukwambia hicho kitu.
Hawawezi.
Hawawezi kukwambia kwamba ukirudi kwao hicho kidonda kinapona. Yaani hii ni kama adhabu ambayo naipata sasa.
Kama adhabu.
ambayo Taarifa, kwa sababu walishanipa taarifa kwamba kuna adhabu kali utapewa. Tutakupa adhabu kali kama utaendelea kufanyaje? Kutoa taarifa zetu. Lakini mimi kwa sababu nilishakaidi kwamba nitaendelea tu. Jamii nzima ijue. Na ndio maana ni kweli ndio haya mambo yanayotokea. Ndio.
Mtazamaji wangu, huyu ni Bwana Ibra ambaye anapitia mateso makubwa sana, lakini pia unaweza ukampa pole, lakini sio pole pia, unaweza ukampa hongera ya kutoa mambo kwenye jamii na kuona pale jamii inapopotoka. Sisi tuna la ziada, nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe ubonyeze maneno yaliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapotokea.